Mambo vipi mtazamaji wangu, nina imani kabisa hapo ulipo uko fresh, upo good by the way, na nikushukuru tu wewe ambaye unaendelea kusapoti chama la wana, chama la town kabisa. Nikizungumzia media yako kubwa kabisa ya Dar_Live_Trends, ambapo hapa ni sehemu pekee ambayo itakufanya wewe mtazamaji wangu ambaye haujui ambacho kinaendelea, basi leo uweze kujua kitu gani kinaendelea. Basi mtazamaji wangu, tufahamu tu kwamba TanashaDonna Oketch, mtoto fulani hivi kipande cha 254, ambaye kwa sasa hivi kusema za ukweli anafanya poa sana katika game yake ya music, ambapo bwana kitu ambacho alikuwa hukijui na kitu ambacho alikuwa anatu surprise sana kwa muda mrefu TanashaDonna ni kile kitu ambacho kinakuja muda so mrefu, soon as possible, nikimaanisha nyimbo ya kwake TanashaDonna na mtu mzima Davido kutoka pande za Nigeria. E bana, sikwambie mtu, wawili hawa ama watu hawa wote wanaonekana wakiwa fire, wote wakionekana wakiwa katika ubora wao kwa kila mmoja katika sehemu yake. Hivyo basi yoyote yule anaweza kuwini mchezo, lakini bwana unaambiwa kwamba ngoma hiyo bwana sio poa kabisa, ambayo watu wengi wakisema kwamba jina la nyimbo hiyo bado lipo kapuni, lakini wengine wakisema sijui inaitwa I Want You, vitu vingine vingi vingi sana ambavyo kusema za ukweli ni ngumu sana kuvijua ndani ya carpet, lakini unachotakiwa kukijua tu ni kwamba bwana nyimbo hiyo iko njiani na inakuja kinoma noma, na bana unaambiwa kwamba nyimbo hiyo imeshutiwa video yake kipande cha Ulaya huko. Unaambiwa bana kama ulikuwa haujui TanashaDonna ni mwanamuziki wa aina gani, na kama bado mnaendelea kumlinganisha na watu ambao nyie mnawataka nyie, basi tu niwaambie kwamba poleni sana, na pia msisahau kwamba kubakisha maneno yenu, kwa sababu TanashaDonna ameonekana kuwa nyuki, kuwa mnyuku, kuwa mnoma sana kila siku zinavyozidi kwenda. Tumeona TanashaDonna alianza kuimba kama masihala vile, na watu wengi alivyokuwa anasema kwamba anataka kuanza kuimba, watu wengi wakaanza kumbeza na wakaona kabisa anafanya kitu ambacho hatakiweza. Lakini kutoka kwenye nyimbo ya kwanza kabisa TanashaDonna ameonekana akiwa ni bora, akiwa anajua sana kuimba kuliko watu ambavyo wameweza kudhania. Na baada ya hapo kutoa nyimbo yake, ndipo nyimbo ya pili iliyofuata ambayo alimshirikisha Mbosso Khan ambayo ilikuwa inaitwa Love, ikimaanisha mapenzi fulani hivi ama nakupenda ama love. Basi mtazamaji wangu, ngoma hiyo ikaweza kuwaonyesha watu kwamba Donna kweli ni mnyama na anaweza akaua katika engo yoyote ile, kwa sababu watu wengi waliamini kama TanashaDonna ni kama vile mbona kama haji katika ile sehemu ambayo watu wengi wanahisi kabisa Donna anaweza akaja na akafanya kitu fulani, lakini Donna bana ameweza kuwa prove watu wrong, na TanashaDonna ameweza kufanya kitu kikubwa sana ambacho kusema za ukweli watu wengi hawajaweza kuamini, hasa pale alipotoka katika ile nyimbo ya Mbosso na alivyokuja katika nyimbo yake ya Gere ambayo pia alimshirikisha mtu mzima Diamond Platnumz. Basi ngoma ile sasa ndipo ambapo ilimdhihirishia kabisa moja kwa moja kwamba TanashaDonna ni mtu fulani ambaye hauwezi ukamkompea na boya yoyote ule katika tasnia hii ya music. TanashaDonna anaonekana kuwa imara sana kuliko watu ambavyo wanavyodhani. TanashaDonna anaonekana akiwa mnyama kwelikweli, kwa sababu watu wengi waliamini kabisa TanashaDonna anakuja kubabaisha katika fani, anakuja kufanya vitu ambavyo havipo katika fani, lakini at the end of the day bwana TanashaDonna ameweza kufanya kitu fulani amazing sana ambacho kusema za ukweli amewaacha watu midomo wazi na kila mmoja kusema kweli TanashaDonna Oketch alipania na sio kupania tu, amefanya kitu ambacho kwa kweli kimestahili, amestahiki kukifanya, kwa sababu bwana ni mara chache sana mwanadada kupewa sura nzuri, umbo zuri, lakini pia sauti nzuri ya kuimba. Lakini pia tunafahamu kabisa TanashaDonna sio mtunzi wa vile sana. Kwa hiyo watu wengi tukiwa tunajiuliza ikiwa nyimbo hiyo ya Davido na TanashaDonna inatoka, je, ni nani ambaye amesimama katika uandishi? Kitu ambacho mpaka sasa hivi bado sijaweza kukinyaka vyema, kama atakuwa nyimbo hiyo ameandika Davido au ameandika mtu mwingine au ameandika TanashaDonna mwenyewe, kwa sababu tunajua hauwezi kusema 100% kwamba Donna eti hawezi kuandika kabisa nyimbo, bali Tunajua kabisa nyimbo ni idea, so mtu anaweza akakupa idea na wewe ukaanza kutiririka. Bwana Dar Live pia ni mnoma sana katika kuandika. Usije ukaona labda eti nashuka shuka maneno haya ukajua labda namna gani vipi. Hizi ni kama freestyle mzee, lakini so freestyle tu, ni kipaji ambacho amenijalia Maulana, kama kile kipaji ambacho amemjalia TanashaDonna Oketch na kama kile kipaji ambacho amemjalia Davido, na ndio maana tunaona kabisa kuna kitu ambacho kinakuja ambacho kinaonekana kabisa ni kizuri na kinaweza kutikisa Afrika. Sasa wewe mtazamaji wangu, tunajua kabisa shughuli ya Davido ikoje, lakini pia tunajua shughuli ya TanashaDonna. Ni mrembo ambaye kusema za ukweli amelelewa katika mazingira ambayo anaweza kufanya chochote kile katika gemu hii ya music, ambapo tumeona kabisa TanashaDonna hauwezi kumchukulia poa hivyo, kwa sababu tunajua kabisa ameshapitia katika mikono ya mtu mzima Diamond Platnumz. Hivyo bwana, lazima ujipange kinoma noma, lazima ujue ni jinsi gani ambavyo utaweza kukabiliana na mwanadada TanashaDonna katika ufanyaji kazi ama katika competition, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiweza kumkompiti TanashaDonna na wasanii wengi sana wa kike, hali ya kuwa wamesahau kabisa TanashaDonna ni msanii ambaye ameanza juzi tu na mpaka sasa hivi ana nyimbo 4. Nyimbo yake ya kwanza ile na nyimbo ya pili ile pale ambayo alimshirikisha Mbosso. Nyimbo ya tatu ni ile ya Gele, lakini nyimbo ya tatu ni nyimbo ya nne ni ile ambayo inajulikana kwa jina la Sawa, ambayo ilitoka hivi karibuni mpaka sasa hivi ina mwezi kama mmoja na kitu na mawiki yake fulani hivi, ambapo tuliona tu juzi kati alitoka kuizungumzia ngoma hiyo jinsi ilivyofanya vizuri. Watu wengi waliamini kwamba haiwezi kufika trending, lakini ngoma hiyo iliweza kufika trending na iliweza kutamba kinoma noma. TanashaDonna anaonekana kuwa na upepo wake kabisa, na watu wengi hawaamini kitu ambacho kinamtokea TanashaDonna, kwa sababu watu wengi walikuwa wanaamini kwamba TanashaDonna ata fail music, lakini kitu ambacho hakijaweza kutokea. Unaambiwa adui muombe njaa, lakini bana unamwombea adui njaa mkulima, hapo ndipo ambapo umekosea, alafu na tayari kashavuna. Na ndivyo TanashaDonna alivyozidi kuwafanya, kwa sababu TanashaDonna anaonekana kuwa msanii bora wa siku zote, msanii bora wa miaka yote. Hivyo toka aanze kusema za ukweli hajawahi kupwaya, hajawahi kutoa ngoma mbovu, hivyo anaonekana akiwa bora sana kati ya wasanii bora wa kike ambao wanafanya vizuri sana, ambapo watu wengi wameweza kumzania kwamba anaweza kufanya vitu vikubwa zaidi kuliko vile ambavyo watu wanavyofikiria, na ni kweli tunaona vitu anavyovifanya. Watu wengi wamekuwa wakimpongeza kwa vitu anavyovifanya Donna kutokana na umahiri wake ama talenti yake anayoitia katika kazi yake. Una maoni gani kutokana na ngoma hii hapa ya TanashaDonna na Davido? Unaweza kucomment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata video za kwetu.